E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, enyi wafuatiliaji wa channel ya Istiqama, channel ya Waislamu wote duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea na vipindi vyenu, vipindi vya vijana maa shabab, vipindi vizuri ambavyo vina mafundisho mengi, yatakuwa ni mafundisho kwangu na kwako ewe mtazamaji. Na leo tupo na vijana wawili wazuri, kijana wa kwanza ni Ustadh Said Al-Hinai. Assalamu alaikum Ustadh Said.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Karibu sana katika channel yako, channel Istiqama.
Shukran, asante.
Karibu sana. Tukiwa na ustadh mwingine mzuri kwa Ustadh Khamis Al-Ghammawi, barakallahu fihi. Ustadh Khamis, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Karibu sana Ustadh Khamis Al-Ghammawi, karibu sana. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, tutasikia kwanza kisa kizuri ambacho kitakuwa na faida kubwa na vijana wetu hapa watakizungumza vizuri zaidi insha Allah taala. Lakini wewe tegea masikio yako na macho yako, kaa usikie kisa hiki kizuri sana.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
imekuja kamilifu kutoka kwa
Kisa cha leo ni kisa kingine kizuri kabisa ambacho kitaonesha faida kubwa kabisa kwa vijana, hasa na kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Kisa hiki kilianza pale wakati kijana huyu alikuwa ni mwingi wa kutafuta banati za watu au watoto wa kike wa watu ili atende nao mabaya au maovu. Na alikuwa daima akienda katika masoko na kuchukua vijikaratasi ambavyo ameandika ndani yake namba ya simu yake. Na alikuwa akitupatupa kila anapomwona mwanamke mzuri mrembo ambaye labda amemvutia, anamtupia kile kikaratasi ili aokote na ampigie simu. Alikuwa mara nyingi huwa anapatikana na majanga mabaya na anakimbia, lakini siku moja tuseme ilikuwa labda bahati mbaya au nzuri, binti mmoja akawa ni mwenye kuokota kile karatasi na kumpigia simu. Alipompigia simu, ndugu zangu Waislamu, huku na huku akamuingiza katika malaini au akamlaghai mpaka akamtega mtego mbaya na kumuingiza katika nyumba, akawa ni mwenye kuzini naye. Baada ya kuzini naye akamfungia mlango kwenda kwa hoja kwamba anakwenda kununua soda au vyakula ili tuje tule kabla haujarudi nyumbani kwenu. Na alipomfungia mlango huko, alipowasha gari yake kwa sababu ya kwenda kununua vitu, alikuwa ni mwenye kumgonga mtu na huyo mtu akaumia. Kisha huyu kijana akachukuliwa na polisi na kupelekwa rumande au akawa ni mwenye kufungwa jela hadi baada wahakikishe ajali hii ilitokeaje, hali alikuwa amelewa au labda hivi au vile. Wakati huo alikuwa amempigia simu rafiki yake aje jela au polisi kuja kumuona mwenzake. Alipokuja pale akasema, sikiliza, mimi kuna binti mmoja ambaye nimemfungia mlango. Binti huyu naogopa sije kapatikana hivi au vile na isije ikawa akafa. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, huyu kijana ambaye alipewa ufunguo, alipokwenda kufungua akamkuta yule ambaye amefungiwa ndani ya chumba chake, kumbe ni dada yake toka nitoke. Basi huyu mtu alichukua kisu akamchoma choma dada yake na kumuua pale pale. Baada ya muda alikuwa kumbe anamsubiri mle mle yule rafiki yake ambaye alikuwa amefungwa. Alipofanya rufaa akarudishwa katika alipotolewa jela, samahani, kwa sababu ya rufaa, alipokwenda katika ile nyumba ambaye ndio alikuwa amemweka yule binti watu, akamkuta rafiki yake anamsubiri akiwa anamchekea, kumbe amewekea mtego wa pili, akamuua na yeye vile vile, akawa ameua dada mtu na yule ambaye aliyemchukua dada yake. Kisha baada ya hapo yule kijana akawa ni mwenye kujinyonga. Hebu tusikilize vijana wetu watakizungumza vipi kisa hiki na watakisema vipi na faida gani ambazo wanazipata kupitia kisa hiki. Tuwasikilize vizuri, ibqau maana.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
imekuja kamilifu kutoka.
Tumerudi tena ndugu zangu watazamaji, baada ya kusikia hiki kisa, nafikiri labda kimekuathiri kwa namna au nyingine. Nafikiri vile vile umepata mazingatio yaliokuwa makubwa kupitia kisa hiki. Lakini hebu tusikie vijana wetu, tukianza na Ustadh Said Al-Hinai. Ustadh Said, kisa chetu ni kisa kizuri bila shaka, lakini ndugu yangu mtazamaji hapa anataka kujua kupitia kisa hiki atapata mazingatio gani na faida gani ambazo ataweza kuelimika.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd, tunashukuru kuwepo katika channel ya Istiqama pamoja na kipindi chetu cha Mashabab pamoja na vijana.
Barakallahu fikum. Upo nyumbani? Naam.
Tukirudi katika kisa chetu tunapata baadhi ya faida. Kina faida nyingi, lakini tutaelezea baadhi tu ya faida chache.
Naam. Naam.
Faida ya kwanza ambayo tunaipata katika kisa chetu kwamba lolote utakalolitenda basi ujue na wewe utatendewa kama hilo ambalo utalitenda.
La ilaha illallah.
Na mtu anapotenda ovu basi afahamu kwamba kutakuja hasara baada yake.
Naam.
Kama tulivyoona katika kisa, huyu katenda kumtendea dada wa mwenzake.
Ndio. Ndio.
Hasara iliyotokea kwamba kauawa yeye, yani kauawa dada wa yule mwanamke ambaye kamtendea uchafu, kisha akauawa na yule akamuua rafiki yake.
Ndio.
Kwa hiyo lile chafu alilolifanya yule kijana limemsababishia yeye kupoteza maisha yake na kupoteza maisha ya mwenzake ambaye ni dada wa huyu kijana, kwa sababu wote kama tulivyoona katika kisa, wote aliwaua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani hii ni moja katika faida ambazo tunazipata katika kisa hichi.
Tunaona kwamba takdiri za Allah Ustadh.Khamis Al-Ghammawi zinaonekana wazi wazi kupitia kisa hiki. Labda uzungumzie katika upande huu.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Jambo la kwanza ambalo tunaweza kulizungumzia katika kisa hichi kwamba Allah mtukufu ameweka malipo ya ubaya kuwa ni ubaya kwanza hapa hapa duniani, na malipo ya ubaya pia ni ubaya kesho akhira.
Ndio. Allahu akbar.
Na hili liko wazi katika kitabu cha Allah subhana jalla jalalu, anasema wala nudhiqannahumul adhaba al-adna duna al-adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, kwamba tutawaonjesha adhabu ndogo za dunia ambazo hazifikii mtu kumtoa roho, sawa, kabla ya kuwafikishia adhabu kubwa siku ya Kiyama.
Naam. La'allahum yarji'un. Naam, sadaqallah. Naam.
La'allahum yarji'un, huenda watapata kurudi kwa Allah subhana jalla jalalu.
Naam, naam.
Na kawaida ya madhambi haifikii mpaka kufikia kumletea kifo mwanadamu isipokuwa baada antamada, baada ya kuwa kaendelea na kapinduka mipaka katika yale madhambi yake, kapewa fursa baada ya fursa, na yeye amefanya ihmali ile fursa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kapewa fursa baada ya fursa.
Kwa ajili hiyo Allah anamletea sasa uadilifu wa kiumbaji kwamba hili ndilo unalostahiki kutokana min ahkamil hakimin.
Ndiyo, ndiyo. Min ahkam alhakimin. Barakallahu fik.
Kwa hiyo hii inamfanya kila mwenye moyo, kila mwenye akili, kila mwenye ufahamu artade, ashtuke.
Ndiyo.
Na inanihudhuria hapa msemo wa Kiswahili kwamba mla kuku wa mwenziwe miguu humuelekea.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo mtu ambaye atamfanyia mwenzie ubaya, basi ajue kwamba kuna wengine wanamuelekea yeye.
Mashaallah taala. Ustadh Said, tunapozungumzia urafiki uliowakusanya hawa wawili, kama tulivyoona katika kisa kwamba haukuwa urafiki wa kuelekezana katika taa, wa kuelekezana katika kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui unauzungumzaje urafiki wa Sheikh Said?
Kwa kweli urafiki huu ni urafiki usiofaa katika Uislamu.
Naam.
Urafiki unaofaa katika Uislamu ni ule urafiki ambao unatufanya tuelekezane katika mema na tuelekezane katika mema na kukatazana mabaya.
Naam, naam.
La, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, saidianeni katika mema na mazuri na msisaidiane katika mabaya na maovu.
Wal udwan. Naam. Naam. Ndio.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza sisi urafiki wetu uwe katika nini? Katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuelekezana katika mema na mabaya, na kuelekezana katika mema na mazuri, na tusiwe marafiki katika kuelekezana maovu na mabaya.
Kumcha. Naam. Ndio. Nasaha gani unawapa Ustadh.Khamis Al-Ghammawi? Tumeona katika kisa chetu kwamba kuna binti pale, binti ambaye alitakiwa ajistiri na asikubali kwenda katika janga au kumfuata kijana yoyote yule ambaye labda anaweza kumchukua katika jambo kama hili, hatimaye ikafika yeye mwenyewe kufanya ubaya.
Naam. Kwa hakika tukitasafa katika kitabu cha Allah Subhana jalla jalalu, tunakuta yanayojulisha kwamba mwanamke ni masulia makubwa mkubwa katika masala haya yanayopelekea katika uchafu wa zinaa.
Allahu akbar.
Allah subhanahu jalla jalala alipokuwa anakarir adhabu ya mwizi, alimwanza mwanamme, akasema as-sariqu, halafu ndio ikaja wasariqatu faqta'u aydiyahuma.
Naam. Wasariqa. Naam. Naam.
Kwa hiyo ameanza wa kwanza hapa nani? Mwanamme, kwamba mwizi mwanamme, kisha mwizi mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu sha'ani ya mwanamme atafute riziki ya halali, Allah kampa nguvu hizo na aweze kuisimamia familia yake.
Ya halali bila shaka. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ikitokea yeye kaiba, basi huyu ndo anaanza. Kwa hiyo tabia hii ya kuto kuchukua masuhulia ya katika masala ya riziki hii inamuelekea lawama moja kwa moja mwanamme kabla ya mwanamke.
Mwanamke.
Lakini ukija katika aya ya mambo ya kuadhibu wazinifu, kule haijaanza mambo ya, haijaanza azani, kule imeanza azania tu, sawa, mzinifu mwanamke, kuonyesha kwamba mwanamke ana dauru kubwa, ana play part kubwa katika masala haya ya uzinifu.
Azani. Mzinifu mwanamke. Allahu akbar.
Kwa hivyo ya kuvutia tabarruj, lakini pia sufur, mtu kutoka akiwa kichwa wazi, na leo imekuwa ni fashion kwamba mtu anaacha baadhi ya nywele wazi, kutengeneza wanaita ile nundu ya ngamia, au wenyewe wanaita help me, nisaidie.
Ya kuvutia. Ndio. Nundu. Naam.
Sasa sijui
Subhanallah ta'ala.
sasa yote haya yanapelekea kumfanya huyu mwanamme kwamba avutike,
Ndio, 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 ndio.
na wala haiwezi kusema kwamba asivutike, la, kwa sababu ni tabia, ni fitra mtu kuvutika na uzuri.
Fitra. Ndio, ndio. Kweli. Ndio, ndio.
Kwa hivyo wanawake wanayo dauru kubwa katika kuzuia hili.
Naam, na bila shaka hayo maneno uliyosema ni mazuri kabisa Ustadh Khamis, lakini vile vile Ustadh Said, nafikiri kijana wa Kiislamu leo anakabiliana na fitna mbalimbali kila anapokwenda, akiwa ni sokoni au mtaani au katika jamii. Sijui Uislamu unalizungumzaje ili kijana wa leo aweze kudhibiti nafsi yake na kuizuia nafsi yake mbele ya matamanio makubwa makubwa kama haya?
Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja katika surati An-Nur, anazungumza katika surati An-Nur, anamwambia kijana, anamwambia muumini wa kiume na pia muumini wa kike, inamisheni macho yenu na muzihifadhi tupu zenu.
Naam. Naam. Naam.
Ina maana kwa kuhifadhi jicho muumini, kuinamisha jicho lake, hii itampelekea kuilinda nafsi yake kwa daraja kubwa, kwa sababu atakapoinamisha jicho lake atakuwa hawezi kuangalia haramu, inakuwa ameilinda nafsi yake kwa daraja kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Katika upande wa kuilia nafsi yake kiucha Mungu, labda Ustadh Khamisi utalizungumza vizuri. Kijana leo anahitaji ya ucha Mungu bila shaka ili aweze kuizuia nafsi yake mbele ya fitna mbalimbali anazoziona katika jamii au mtaani au sokoni au popote pale. Sijui vipi ataweza kijana leo kuilea nafsi yake mpaka afike katika hatua ambayo itamzuia yeye kuingia katika kuzifata fitna kama hizi.
Kwanza, jambo la kwanza ambalo linapelekea mtu kuwa ni mcha Mungu na kuingia katika daira ya ucha Mungu ni mtu kujifahamu. Kujijua ni sehemu muhimu sana, na mtu akishajijua ajijue kwamba yeye ni nani, ametoka wapi, yuko wapi, anakwenda wapi.
Ndio. Anakwenda wapi? Naam.
Haya masala manne ni muhimu katika maisha ya kijana. Yeye ni nani? Yeye ni mtumwa.
Ndio.
Mwanadamu ni mtumwa. Ni mtumwa wa nani?
Kwa Allah bila shaka.
Wa Allah subhana jalla jalalu.
Naam, naam.
Kwa kama atajitoa katika utumwa wa Allah, atakuwa mtumwa wa kitu kingine. Kwa ni lazima ajikubalishe kwamba yeye ni mtumwa wa Allah ili abaki katika himaya ya Allah.
Ndio, ndio.
Ajue katoka wapi, kwamba katoka katika udhaifu, katoka katika maji machafu, katoka pasipojulikana.
Ndio, ndio, ndio.
Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Haina min Naam, naam.
Ajue kwa maana hiyo yuko aliyemleta, na aliyomleta bila shaka kamleta kwa lengo, hakuna mchezo.
Kabisa.
Hayahsabu al-insan an yutraka suda, anafikiri mwanadamu ataachwa bure bure, haiwezekani.
Ajra kasuda. Ndio, ndio, ndio. Ovyo ovyo hivi. Naam, ndio, ndio.
Na kwa ajili hii ni muhimu ajue kwamba sasa yuko wapi, ajue yupo kwenye darul ibtila, kwenye nyumba ya mitihani.
Ndio, ndio, ndio.
Na ili tuonyeshe hii tasawur ya vipi na kuwa nyumba ya mitihani.
Labda hii tasawuri yako Ustadh Khamis Al ghammawi tuache katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo, labda ututoe radhi.
Jazakallah khair.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapa kwa leo insha Allah taala tumefika katika nusu ya kipindi cha leo, na kama ulivyoona Ustadh Khamis Al ghammawi ana mengi mazuri ya kusema, lakini atayazungumza hayo baada ya Mapumziko mafupi, kaa hapa inshallah taala.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake Nabii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, na kabla ya mapumziko tulikuwa na Ustadh.Khamis Al-Ghammawi. Ustadh.Khamis Al-Ghammawi, ulikuwa una taswira au mtazamo katika yale uliyoyasema, labda utaendelea pale ulipofikia.
Naam, tumesema kwamba dunia ni darul ibtila, ni dar, yani ni nyumba ya mitihani, na tunaweza kuiweka hii tasawuri ya mtihani kwa kutazama kidogo tu sehemu ya kisa cha Yusuf.
Naam. Ndio. Allahu Akbar.
Allah mtukufu anasema waghallaqatil abwab, yule mwanamke akafunga milango.
Ndio, ndio.
Waqalat, kisha akasema haitalak.
Haitalak.
Nini maana neno haitalak? Haitalak maana yake njoo, mimi nimeshakuwa tayari.
Nipo tayari kwa ajili yako.
Yusuf ndio kijana tulionaye leo katika maisha haya, na yule Bibi Zulekha ndio wanawake tulionao leo katika maisha haya.
Fitna.
Kwa maana kijana anapofungua mlango wa nyumbani kwake asubuhi, anatoka nje tu, kitu cha kwanza anakutana nacho, anakutana na wanawake wamekaa wote, wanamwambia haitalak, njoo, sisi tuko tayari.
Ndio. Haitalak. Allahu Akbar.
Unamkuta mwanamke nywele ziko nje, maana yake ishara anakupa kwamba haitalak, fanya haraka, sisi tuko tayari.
Kweli.
Amevaa nguo ambazo hazimstiri, haitalak.
Subhanallah.
Kwa hiyo inatakiwa huyu kijana awe na ifa ya Yusuf, awe na ifa ya Yusuf, awe na moyo wa Yusuf.
Naam.
Sawa.
Qala ma'adha Allah.
Qala ma'adha Allah, aseme kwamba mimi najikinga kwa Allah kutokana na haya machafu ambayo mnafanyaje, mnaniitia.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hii ni tasawur ya kijana ambayo inatakiwa awe nayo leo katika maisha haya, kwamba yeye anawindwa, yeye anatafutwa, na tayari watu wameshakaa tayari wanamsubiri aingie katika mtego.
Ndio. Zawadi ya siku ya Kiyama, Ustadh.Khamis Al-Ghammawi, ambaye atakaipata kijana ambaye atakayeitwa akavutiwa na mwanamke mrembo, kisha akasema inni akhafu Allah rabbal alamin.
Allah subhana au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu ambayo anasema watu saba watakuwa katika kivuli siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhana jalla jalaluhu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na hii bila shaka si zawadi ndogo, siku ambayo kila mmoja atakuwa mbio na hajui nini kinachotokea mbele ya safari.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Na miongoni mwa hao ni shabun, kijana ambaye daatuhu mraatun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Rabbal alamin. Labda kidogo kwa sababu kina utamu kwa namna nyingine, kijana wa msikiti. Anza huko afuje kwa huyu ili kijana apate faida pia.
Na kijana wa msikiti ambaye daima anakuwa moyo wake umetaalaq na msikiti, na taban kwamba hii ni miongoni mwa jambo linalompelekea kijana kupata ule uchamungu na kuwa na aifa kama ya Yusuf, kwamba Allah subhanahu jalla jalalu kawataja katika hadithi hii vijana wa namna mbili,
Qalbuhu, naam. Ndio, ndio. Bila shaka, bila shaka. Isitoshe, yani inna salata tanha anil fahsha, akisali ata fahsha imetajwa katika aya.
anil fahshai wal munkar, akisali.
Naam, naam.
Sahihi, sahihi. Kwa hivyo kijana huyu ambaye yartadu almasjid, amezoea kwenda msikitini, anakutana na watu wa msikiti, bila shaka kama alivyosema al-akh Said al-Hinai kwamba tayari atakuwa na rifqa saliha, atakuwa na vijana ambao wamezoea kukutana msikitini, atakuwa na vijana waliozoea kukaa halaka, kusoma Qur'ani msikitini.
Bila shaka. Naam, naam. Bila shaka.
Bila shaka wakimuona amefanya inhirafu kidogo katika istiqama, watamrejesha kwamba ndugu yetu yule, watamnasih, atakumbuka.
Watamrudisha, naam. Ndio, ndio.
Na hata kama hakukumbuka leo na kesho, lakini ipo siku moyo wa mwanadamu utafanya hanani, utakumbuka zile ayyam ambazo zilikuwa ni jamila, anakaa katika safu.
Utaathirika tu, ndio, ndio. Kijana wa pili katika vijana waliotajwa katika hadithi ambaye labda inalenga kwa namna fulani kisa chetu.
Kwa namna nyingine pia ametajwa kijana ambaye anachukua time ya kujifikiria yeye na kufikiria mustakbali wake, kwa maana kufikiria maumbile ambayo kaumba Allah subhanahu jalla jalalu.
Ndio, ndio.
Wanasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu ambaye amechukua khalwa, amekaa peke yake katika chumba, fafadhat ainahu min khashyati llah, macho yake akatoka machozi kwa ajili ya kumwogopa nani?
Chemba. Ndio, ndio, ndio.
Allah subhanahu jalla jalalu.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'an wabku fa in lam tabku fatabaku, someni Qur'ani na mlie, na kama hamkulia basi mmeruhusika hata kujiliza, lakini kwa sharti kwamba ndani ya nafsi kuwe kuna ile shuur.
Fatabahu. Naam. Ndio. Naam. Allah. Tukirudi nyuma katika hadithi yetu Ustadh.Khamis al Ghammawi, katika wale saba ambao watakuwa katika kivuli cha Allah katika siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake. Mmoja wao ni anahusu sana kipindi chetu, labda yule kijana ambaye
Washabun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Naam. Allahu akbar. Naam, naam.
Ni yule kijana ambaye kaitwa na mwanamke mwenye, Mtume kataja dhatu mansab katika baadhi ya riwaya, mwenye cheo, wa jamal, na mzuri.
Ndio.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia wanawake katika moja ya sifa zao tatu muhimu sana, mali, nasab na urembo.
Urembo. Ndio.
Sasa utaona kwamba huyu kakusanya miongoni mwa kakusanya uzuri na kakusanya cheo, na bila shaka kwa cheo anayo mali pia.
Ndio, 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 ndio.
Daatuhu, kamwita. Pamoja na hivyo akasema inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Rabbal alamin.
Nafsu hadha alhadith nafsu ma jaa fi alaya.
Allahu akbar.
Qala ma'adha Allah.
In ma'adha Allah innahu rabbi.
Yusuf akasema kwamba mimi najikinga kwa Allah mtukufu.
Ustadh Khamis, kama tulivyosikia anamzungumza vizuri sana binti na kwamba labda huenda kwa sababu ya kuvutia. Kwa upande wa pili, leo kijana anatoka nje akiwa na malengo yake, Ustadh Said, na malengo yenyewe huenda akawa ni malengo machafu, labda kuwavutia mabanati au mashabaha dhalik. Sijui kijana anapotoka nyumbani kwake na akatoka kwenda sokoni au katika jamii, anatakiwa abebe nini hasa ili aweze kuizuia hii fitna? Na kwa upande wa pili, anapokuwa anavutiwa na mabanati labda huko nje, vipi ataweza kuizuia nafsi yake Ustadh Said ili arudi nyumbani, atoke salama arudi salama bila kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala?
Naam. Anatakiwa awe na ifa katika nafsi yake, akumbuke kwamba kila atakachokitenda kwamba na yeye atatendewa.
Ifa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tukirudi katika kauli ya Imamu Shafi'i, amezungumza kuelezea, kuwapa watu mfunuo wa mambo haya, akasema ifu taifu, anawaambia wanaume ifu taifu nisaukum fil mahrami, jiepusheni, yani kuweni na jiepusheni na machafu ili na wanawake zenu wajiepushe na machafu.
في المحرمي. Ndiyo, ndiyo.
Akasema inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa fi ahli baitika fa'lami, hakika ya zina ni deni, na ukilikopa basi litakuwa katika watu wako, malipo yake yatakuwa ni katika watu wako.
Fa'alami. Naam, naam. Allahu akbar.
Man yazni fi qaumin au fi riwaya man yazni fi baitin bi alfi dirhami fi baitihi yuznan bighairi dirhami, atakayezini katika nyumba kwa dirhamu 2000 basi atambue katika nyumba yake ataziniwa bila ya dirhamu yoyote, bure kabisa.
Subhanallah. Bure. Subhanallah.
Man yazni yuzna bihi walau bijidarihi in kunta ya hadha labiba fafhami, atakayezini ataziniwa hata chini ya ukuta wake.
Fafhami.
Ikiwa ni mwenye akili kweli, basi fahamu haya,
Afahamu ina maana ajikinge, yani yaif an nisa alghair, ajikinge mwenyewe na wanawake wa wenzake.
ajikinge nao. Aiyo.
Kwa hivyo tunaona kwamba vile vile Ustadh Khamis Al-Ghammawi, leo fitna zimekuwa nyingi hasa kwa vijana, magenge yamekuwa mengi, maskani yamekuwa mengi.
No.
Sijui vijana hawa unawanasihi kitu gani ili tupate kumaliza kipindi chetu Ustadh Khamis?
Alhamdulillah kwamba Uislamu haujaacha kitu.
Ndio.
Alikuja kijana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwambia kwamba nakuomba ruhusa ni kazini.
Allahumma salli wa sallam. Allahu akbar.
Fahamma sahabatu bihi, masahaba wakataka kumtia adabu, maana akakosa adabu katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaomba kitu cha ajabu.
Kaomba kitu cha ajabu sana.
Mtume akamwambia yule kijana, alaka ukhti, unaye dada? Akasema naye. Akamwambia unaye mama? Akamwambia ni naye. Na akamtajia jumla ya jamaa zake, mashangazi, makhalo na kisha akamwambia, je, unapenda dada yako aziniwe?
Mashangazi, makhalo, na na na. La ilaha illa Allah.
Akasema la, sipendi.
La arda.
La arda, siridhii mie hilo. Je, unapenda mama yako afanyiwe machafu? Akasema la arda, siliridhii hilo. Na Mtume akaendelea kumtajia kwa jamaa zake wote wale aliowatajia mwanzo. Mwisho wake akamwambia, kama usivyoridhia kwa dada yako, kwa mama yako, kwa shangazi yako. Ndivyo hivyo hivyo na Waislamu na watu wengine hawaridhii kwa dada zao, kwa mama zao.
Hawaridhii. Subhanallah ta'ala. Safi kabisa.
Hizi ni nasaha si zangu, hizi ni nasaha za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila kijana.
Za Bwana Mtume sallallahu. Subhanallah.
Una dada, una mama, hakuna mtu yuko peke yake.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo tuchukue nasaha za Bwana Mtume, nafikiri zina
Allah. Ustaz Said, labda katika dakika moja iliyobaki, una dakika na una dakika, nasaha zako za mwisho kwa vijana.
Mimi kabla ya nasaha labda nitangulize, kuna kisa kidogo kitangulize ewa katika masuala haya.
Naam. Cha haraka haraka. Naam. Tafadhali.
Yani kuna kijana mmoja alikuwa anataka kusafiri kwenda sehemu ya mbali, baba yake akamwambia mlinde dada yako. Akashangaa, dada yangu yuko nyumbani, mimi namwacha nyumbani, vipi nimlinde wakati mimi niko safarini, niko sehemu ya mbali?
Ndio, ndio, ndio.
Basi kijana yule akaenda na safari zake. Alipofika kule akakutana na binti, kukatokea mambo kidogo kama ya yani mapenzi mapenzi yani.
Mapenzi.
Ikafikia hatua akamkabili yule, akampiga busu yani yule mwanamke.
Ndio, naam, naam.
Upande wa pili huku nyumbani kuna mtu muuza maji akaja nyumbani, kakutana, kagonga mlango, katoka dada yake yule kijana. Alipofika pale akampenda yule muuza maji kweli.
Subhanallah.
Ewa. Allah tu anataka kumlipa kwa lile analolifanya huko aliko.
Ndio, ndio.
Basi na baba yake yule mwanamke na yule kijana aliyosafiri yuko juu anaangalia ile action inayotokea pale chini.
La ilaha illallah.
Basi akatokea kama yale yaliyotokea kule, yule muuza maji akampiga busu huyu mwanamke.
Allah, binti dada yake.
Allah.
Ewa. Basi mzee aliporudi yule mtoto wake safarini akamwambia, nilikwambia nini? Si nilikwambia umuhifadhi dada yako? Akamuuliza, kwani kumetokea nini? Akamwambia, daqqatan bidaqqa walau zitta lazada saq.
La ilaha illallah.
Ewa. Moja kwa moja yani ile kwa hii ungezidisha basi na huyu naye ingezidisha.
Ndio. Ile kwa hii. Subhanallah. Angazidisha.
Ewa.
Subhanallah ta'ala. Nasaha yako ya mwisho Ustadh Khamis.
Kwa hakika vijana tuna haja ya kurudi kwa Allah mtukufu, na kubwa kwamba tufanye wakati wa ujana.
Sana. Ndio.
Kuna watu wanafikiri kwamba toba ni wakati wa uzee. La, toba ni mtu kuacha jambo hali ya kuwa analitamani na akatubia kwa Allah.
Allahu akbar.
Sio mtu alikuwa mwizi kisha shindwa sasa kuwa anakimbia, halafu ndo akasema mimi nimetubia, sitaki tena wizi, alhamdulillah, kumbe mbio hana tena.
Subhanallah. Au hazini kwa sababu ya kuogopa AIDS, ukimwi.
Mzinifu tayari ukimwi, au mwingine tayari mikono ishakwenda kwa nyuma, uzee, amekuwa hawezi kunyanyuka sawa, hawezi, ndio anasema mimi khalasa natubtu ila Allah.
Tubtu al-an.
Hii si toba, huu ni uongo na ni khadaa.
Subhanallah. Kwa hiyo tutubu na sisi bado tupo vijana.
Tutubu, bado ni vijana na tunaweza.
Barakallahu fikum. Wallahi tumefurahi sana kuwa na wageni wetu Ustadh Said al hinai, Ustadh Khamis al ghammawi. Tunasema karibuni tena na tena katika channel yenu, channel Istiqama.
Jazakumullah khair.
Jazakumullahu khair, mmefikisha na Allah ajalie hayo mlifikisha katika mizani ya mema yenu.
Amin. Kwa sote.
Barakallahu fikum. Na wewe ndugu mtazamaji, hadi hapa kwa leo tumefikia mwisho wa kipindi cha leo. Hadi tutapokutana katika vipindi vijavyo vizuri maa shabab pamoja na vijana, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake nabia, pia ni neema sharifu Mola katutimizia.
Imekuja kamilifu kutoka kwake Nabia, pia nini masharifu Mola katutimizia.
Ni dini yake raufu pekee kairidhia.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Haya mambo sadikifu kitabu kinatwambia, tusifanye pungufu na madoa kuitia,
Haya mambo sadikifu kitabu kinatwambia, tusifanye pungufu na madoa kuitia,
wala tusiwe dhaifu kwa dini kuitetea.